Hapa nchini.
Kazi za msingi zilizokamilika mpaka sasa ni pamoja na kuandaliwa kwa kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka ya serikali za mitaa, ngazi ya vijiji, vitongoji na mitaa katika mamlaka za wilaya na miji. Mwongozo wa elimu ya mpiga kura na mwongozo wa uchaguzi wa serikali za mitaa unaendelea kutolewa. Mheshimiwa Naibu Spika, maandalizi mengine ya uchaguzi yapo katika hatua za ukamilishaji ambayo yanajumuisha kutangaza orodha ya maeneo ya utawala, uhakiki wa vituo vya kupigia kura awamu ya pili na manunuzi ya vifaa vya uchaguzi.
Aidha, katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akatumia nafasi hiyo pia kutoa maagizo kwa wizara mbili ikiwemo Wizara ya Kilimo kuhusiana na kutoa elimu ya matumizi sahihi ya uhifadhi wa chakula kwa kutumia teknolojia, lakini pia Wizara ya Uchukuzi kuhakikisha inasimamia vyema miundombinu ya SGR.
Moja, kwa Wizara ya Uchukuzi iendelee kusimamia kwa karibu shirika la reli ili kuhakikisha kwamba huduma za reli ya SGR zinazidi kuboreshwa na usimamizi wa miundombinu kuimarika na huduma bora ndani ya reli zitatolewa na kuhakikisha usalama wa abiria. Mbili, Wizara ya Kilimo isimamie kwa ukaribu upatikanaji na usambazaji wa pembejeo za kilimo hususani mbolea kwenye maeneo yote, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya msimu ujao wa kilimo kwa kuzingatia jiografia za kanda za kilimo nchini.
Awali, wakati wa maswali na majibu, Naibu Spika wa Bunge Musa Zungu ameitaka serikali kwenda katika nchi ambazo zimefanikiwa kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana ili kuweza kuwasaidia vijana nchini, ikiwa ni swali ambalo limeibuliwa na mbunge wa viti maalum Amina Ali Mzee aliyetaka kufahamu mkakati wa serikali kupunguza changamoto ya ukosefu wa ajira kwa vijana ambao wamekuwa wakikosa uzoefu wa miaka miwili, hali inayopelekea kukosa ajira.
Kupitia maboresho ya sera ya taifa ya maendeleo ya vijana, ni upi mkakati wa serikali kuongeza ajira kwa vijana nchini?
Ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na programu za malezi ili kumsaidia kijana huyu sio tu ajiandae kuajiriwa ndani ya serikali, lakini pia kumwezesha hata kiuchumi, kifedha, ili aweze kujiajiri mwenyewe na kuweza kujitegemea.
Kuna mradi Bangladesh wamezindua unaitwa Decentralization ya Renewable Energy. Mradi huu unasaidia vijana wengi kuingia katika biashara hii, kupeleka umeme huu wa nishati ya jua kwenye vijiji vingi, na wengi wanajipatia ajira. Nendeni Bangladesh mkajifundishe, muone namna gani mtasaidia vijana wa Tanzania.
Mkutano wa 16 umeahirishwa rasmi leo hii na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, na bunge litarejea tena mnamo Oktoba 29 mwaka huu katika mkutano wa 17. Kutoka bungeni Dodoma, mimi ni Asia Matona.
Naam, asante sana Asia Matona kwa taarifa hiyo kutoka bungeni Dodoma hii leo. Vijana wanaojishughulisha na masuala ya ubunifu na gunduzi nchini wametakiwa kutambua kuwa wameingia katika ulimwengu ambao kwa sasa unategemea sana ubunifu na ujuzi katika kutatua changamoto za kijamii. Hivi karibuni Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH ilitangaza mashindano ya bunifu za kisayansi itakazotoa suluhisho kwa jamii na vijana kadhaa kushiriki. Katika kinyang'anyiro hicho vijana 10 wameibuka washindi na kukabidhiwa vyeti na kitita cha shilingi milioni 25 baada ya kuwa washindi wa ubunifu katika masuala ya matumizi ya nishati bora yaliyofadhiliwa na Umoja wa Ulaya. Afisa utafiti mwandamizi Harune Makandi kutoka Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH amesema vijana ni kundi kubwa na lina nguvu katika kuleta mwamko mkubwa wa kutumia teknolojia katika kuleta masuluhisho ya changamoto mbalimbali zinazoizunguka jamii.
Tumeingia tayari kwenye ulimwengu ambao sio tu ule wa matofali na mchanga. Ni uchumi ambao unategemea ujuzi na ubunifu, na kutumia ujuzi na ubunifu kutatua matatizo ya watu na kuboresha maisha ya Watanzania wote. Kama ulivyosema, serikali ya awamu ya sita imeingia mikataba mingi na makubaliano mengi ya kitaifa na kimataifa kuhusiana na haya ya mambo ya matumizi bora ya nishati. Sasa hivi tunazungumzia mambo ya clean technologies, tunazungumzia mambo ya carbon sequestration na nini. Vyote hivi vinahusiana na mambo ya nishati. Kwa hiyo sasa hivi vijana wetu hawa ni kundi kubwa ambalo lina nguvu, lina mwamko na ni kundi ambalo linaweza kutumia teknolojia na watu hawa wakajifunza kitu chochote na wakabuni katika eneo lolote. Kwa hiyo kwa kweli sasa hivi wanahitajika sana sana. Na tunaona kabisa UNDP na Irish Aid pamoja na wengine EU wanawasaidia vijana kuwaibua, basi ni vizuri kuwaendeleza.
Abbas Kitogo ambaye ni mtaalamu wa miradi kutoka shirika la Umoja wa Mataifa Kuhusu maendeleo UNDP anafafanua namna zoezi lilivyofanyika na kuwapata washindi ambao watakuwa chachu katika kuibadilisha jamii na kuwa namna bora ya matumizi sahihi ya nishati.
Saa nyingine kuna shida ya upatikanaji wa nishati kutokana na kwamba matumizi yamekuwa si salama, kwa maana kwamba mtu anatumia nishati kuliko inavyotakiwa. Hata mtu binafsi saa nyingine unakuta nyumbani, unatoka chumbani, unatoka chooni, unatoka sijui jikoni, unasahau kuzima hata taa. Lakini kitu ambacho kitendo cha kuzima ile taa tu wewe mwenyewe pale nyumbani na nyumba zingine labda milioni 2 au milioni 1 hapa Tanzania zikafanya kitu kama hicho, ina maana kwamba utakuwa umeokoa nishati kubwa sana, ambayo nishati uliokoa inatumika na watu wengine. Lakini wewe ukiacha ile taa inawaka au ukatumia kifaa ambacho kimsingi kwamba kinatumia nishati kubwa zaidi, unapoteza ile nishati. Na hiyo inaenda mpaka chini kwamba katika masuala ya kiuchumi matumizi yanakuwa mengi sana katika masuala ya nishati. Kwa hiyo hizi teknolojia tunaziona kwamba zitakuja kuleta mabadiliko makubwa sana, na ndio tumeanza, lakini tutaendelea kwa kushirikiana na wafadhili wetu na washirika wetu wengine.
Na hawa ni baadhi ya washindi ambao wanaelezea namna bunifu zao zilivyoshinda na zinakuja kurahisisha nini katika maisha ya kila siku ya Mtanzania, hasa anaishi kijijini.
Sisi kama HOP tumekuja na ubunifu wetu ambao unaitwa Moipower, ambao Moipower kazi yake inakuja kutatua matatizo ya nishati katika bara letu la Afrika na Tanzania. Kama sasa hivi unapoangalia umeme una shida sana, unakatika, na pia kuna watu kama vijijini hawajaweza kufikiwa na umeme wa REA, pia na umeme wa gridi ya taifa. Kwa kutingana na teknolojia yetu na ubunifu wetu wa Moipower, unaenda kutatua tatizo hilo. Kwanza tunaenda kutengeneza device ambayo tumetengeneza inaweza kusaidia kupata umeme, nishati safi na ya nafuu.
Na tutatengeneza mfumo unaitwa Energy Opt. Kwa hiyo huu mfumo wetu ni mfumo ambao tunasema katika umeme TANESCO ambao unazalishwa hapa Tanzania, 75% unatumika kwenye viwanda. Kwa hiyo tunasema kama umeme ukipungua afu mahitaji yakiwa makubwa, sisi mfumo wetu unaenda kufanya, unaenda kupunguza, kusaidia viwanda kupunguza matumizi yao, ila umeme huu ambao tunaenda kusaidia kusave ule uweze kuenda kuwasaidia watu wengine ambao hawana umeme.
Namna sasa tutoke nje ya mipaka ya Tanzania. Polisi nchini Kenya wanachunguza kisa cha moto kilichoua wanafunzi takriban 17 katika bweni la shule ya msingi na sekondari Junior la Hillside Academy Endarasha iliyopo katika kaunti ya Nyeri. Katika ujumbe uliochapishwa kwenye mtandao wa X, Rais wa Kenya William Samoei Ruto anaomboleza vifo vya watoto hao na kutaka polisi pamoja na idara ya zimamoto kufanya uchunguzi kamili wa chanzo cha moto huo, watakaopatikana na hatia kufunguliwa mashtaka. Kwa mujibu wa msemaji wa polisi Dr. Resila Onyango, maafisa wa kitengo cha uchunguzi wa makosa jinai DCI tayari wamefika katika shule hiyo na wameanza kukusanya vifaa na taarifa muhimu zitakazosaidia kupata ukweli kuhusu tukio hilo. Kwa mujibu wa Resila, miili 16 iliungua kiasi cha kutoweza kutambuliwa na kwamba mwanafunzi mmoja alifariki mapema asubuhi alipokuwa akipata matibabu katika hospitali na wengine 14 wanaendelea kupata matibabu katika hospitali kadhaa. Vyanzo vya ndani vya shule vimeeleza kwamba wanafunzi walikuwa wamelala ndani ya bweni lililoungua wana umri wa kati ya miaka 8 na 13. Kwa niaba ya chumba cha habari niseme huo ndio mwisho wa News Flash jioni ya leo. Jina langu ni Sophia Kessy, endelea kuikumbatia Clouds FM.
Ubungo yote ya.